Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni neema. Jiambie, mimi ni neema. Mimi ni neema. Mwambie mwanamke wa pembeni yako, wewe ni neema. Mwanamke ni neema. Na kwa nini ni neema? Ni kwa sababu ametoka kwa mwenye neema ambaye ni Mungu aliye hai. Amen. Mtumishi wa Mungu jana alielezea vizuri sana kwa nini Mungu aliamua kumuumba mwanamke, na alimuumba kwa sababu ya usaidizi. Kwa hiyo inamaanisha Adam alipokaa na alipogundua ya kwamba katika wale wanyama aliopewa hakuna kufanana naye, Mungu akasema ngoja nikupe neema. Hii neema ambayo itakusaidia katika majukumu ambayo nimekupa kwenye ulimwengu. Amen. Lakini wakati natafakari ni kwamba mwanamke sio tu neema, lakini mwanamke anatakiwa abebe neema. Ili awe mwanamke mwenye ufunuo thabiti na atembee katika mapenzi ya Mungu na kufanya makusudi ya Mungu, ni lazima agundue ya kwamba yeye ni neema Mungu aliyoileta duniani, lakini pia anatakiwa hawe ni neema. Kwa hiyo kama wewe ni neema Mungu aliyekuleta duniani, Mungu ana matarajio mengi sana kutoka kwako. Amen. Ni kama vile malaika alivyomfuata Bikira Mariamu akamwambia umebarikiwa sana kuliko wanawake wote na umejaa nini? Neema. Amen. Alafu akampa assignment anayotakiwa kuifanya. Jana nilisema Mungu ni Mungu na hawezi kupingwa. Angekuwa na maamuzi ya kumchukua mwanaume yoyote au nabii yoyote kipindi kile na akaamua kumsulubisha ili aokoe watu. Lakini ilimlazimu kumtumia mwanamke. Na kwa sababu gani ilimlazimu kumtumia mwanamke? Kwa sababu mwanamke pia amebeba neema ya kuzalisha. Amen. Na kama mwanamke amebeba neema ya kuzalisha, kwa hiyo utakubaliana na mimi, mwanamke ambaye hana ufunuo anaweza akabeba neema ya kuua. Amen. Maanake ukiwa tofauti na mwanamke mwenye ufunuo ambaye anatambua kwamba mimi Mungu alinileta kwa neema na alichokiweka ndani yangu amenipa neema na uwezo wa kuzalisha. Na ndio maana maelekezo Mungu aliyompa Adam na Hawa, nendeni mkafanyaje? Mkazae. Lakini mfanyaje? Muitunze. Sasa Mungu akaona Adam hawezi kaa peke yake bila msaada. Inamaanisha yule anayezalisha anaweza kutunza. Amen. Yule mwenye aliyebeba neema ya kuzaa anaweza akazaa na kutunza hicho kitu kikafanyaje? Kikakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikazie kwenye pointi ya mwanamke ambaye ni neema lakini aliyebeba neema. Kwa sababu hatuwezi kufika kwenye mwanamke mwenye ufunuo kama hujatambua ya kwamba wewe ni neema, lakini unatakiwa ubebe neema. Na hiyo neema ni nini? Neema ya kwanza ni Yesu. Ya kwanza kabisa ni nini? Ni Yesu, msalaba. Ili uwe mwanamke mwenye neema ni lazima ukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vinginevyo tutakuwa tu tunapaka, sijui niseme tunapaka upepo rangi au tunafanyaje. Kwa sababu Yesu ili aweze kukaa ndani yako kukusaidia, ili ushirika wa Roho Mtakatifu ukae ndani yako kwa ajili ya fanyaje? Ya kukusaidia. Ndio maana na rifaa mtumishi wa Mungu jana aliposema, Pastor Shukuru akasema tunataka kuona ile ina part ya mwanamke, sio nje, sio mapambo. Na ukisoma kwenye Petro wa kwanza mlango wa 3:3 mpaka 4, naomba tusome mstari. Petro wa kwanza
Tasoma Petro wa kwanza.
mlango wa 3,
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3.
mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa tayari umeshagundua kwamba wewe ni neema, lakini ni lazima utembee na neema. Na ili utembee na neema ni lazima kwanza umpokee Yesu mwenye neema. Amen. Kwa sababu huwezi kuishi nje ya utaratibu yani huwezi kuishi nje ya utaratibu wa aliyekuumba. Tumesema mwanamke ni neema na ametoka kwenye mwenye neema. Kwa hiyo huwezi kuishi kwa neema nje ya yule aliyekuumba. Tunakubaliana wote? Amen. Sasa neno la Mungu linasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, kuwe kwa ndani. Mstari wa 4 anasema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mambo yote yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Ili uwe mwanamke unayetembea na neema, ukishampokea Yesu ni lazima ufanye kazi ya kujaza ndani na sio nje. Na ndio maana Mungu anasema upole na utulivu. Upole na utulivu. Ni kweli wewe ni neema, lakini ukikosa upole na utulivu unatoka kwenye track ya kuwa mwanamke mwenye ufunuo. Kwa sababu ili uwe na utulivu, na kama Mungu amesema utulivu ni kitu cha thamani mbele zake, maana anahitaji utulivu wako wa ndani ili aweze kukupa mafunuo ya kukusaidia. Ile tu kuwa kwamba una neema haijalishi. Amen. Ile tu kuwa kwamba una nini? Una neema kama mwanamke peke yake haijalishi. Kinachojalisha, cultivate ndani yako, jaza kitu cha Mungu ndani yako. Lakini kikubwa upole na utulivu. Pastor Shukuru jana alisema akiingia kwenye counseling, wanaume wakija ni papa amemaliza. Mwanamke akija ataongea kama ni ya miaka 3 nyuma. Yaani siku ambayo rafiki yake alianzaga kumuumiza na tarehe anayo na muda anayo. Na kama hiyo siku kulikuwa kuna function, anakumbuka kabisa, na tulitoka kwenye harusi ya fulani. Tulipofika njiani, pastor, kweli mtu kama huyu anaweza, yani kweli unamsameheje? Unaweza ukafikiri ni upole wa Kayuda Mungu anaoongelea kuwa ule mtaratibu uongei. Hapana. Upole Mungu anaoongelea hapa ni kukaa magotini kwake kumtafuta. Sio upole wa kunyamaza kimya. Wengi ni wapole wa kimya, lakini ndani ni kama simba. Wanawake wengi tuna roho ya hasira. Wengi. Uchungu umejaa hasira. Utulivu huna. Pastor atakwambia nenda, Bwana amefanya, unamwambia hawezi kufanya. Sasa kwa nini ulikuja kama Yesu hawezi kufanya? Amen. Mtaniruhusu niseme? Amen. Kwa nini ulikuja? Si ulikuja kwa Mungu ukijua anaenda kukupa majibu? Sasa kwa nini upewe direction alafu ukatae? Maana ni ndani hauna utulivu. Na ndio maana Mungu anasema anataka utulivu, ndicho kitu kinachompendeza. Hilo sio hombi kwenye huo mstari, hiyo ni amri. Ni kitu ambacho ili uwe mwanamke aliyebeba neema, kwa kujitambua kwamba wewe ni neema, utulivu ni jambo la kwanza ili kuweza kukufikisha kwenye kutembea na ufunuo wa kiungu na kuwa mwanamke mwenye ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Wakati mwingine tunakosa utulivu wa kufanya maamuzi. Unaanza kuuliza, mbona fulani yeye akifanyaga tu kinaenda taratibu? Ulishapiga magoti ukakaa kwenye utulivu mbele za Mungu, ukamuuliza Mungu, mimi ninaitwa, nitatumia jina langu, naitwa Mariann Eliudi Mwesiga, nina neema gani? Kitu gani umenipa? Amen.
Usiondoke ukaanza kujilinganisha wewe na Josephine. Ndio maana Mungu akuchagua wanawake wote. Alimchagua mmoja, Mariamu, akampa neema ya kumzaa Yesu. Ujue kwamba na wewe Mungu amekuchagua, kuna neema aliyokupa ya kuzaa. Kama Mariamu alimzaa Yesu, pengine unatakiwa uzae kampuni. Pengine unatakiwa uzae wanawake waombaji Tanzania. Pengine unatakiwa uzae wanawake wafanyabiashara. Kila mtu amepewa neema ya kwake. Lakini ili ubebe neema, utulivu na upole, ili uweze kuachilia ile neema Mungu aliyoiweka ndani iweze kufanyaje? Kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninapenda kuna kipindi fulani hivi nijitolee ushuhuda mimi mwenyewe. Nilipita sehemu ambayo unamuuliza Mungu maswali kila siku. Alafu inafika hatua umuulizi Mungu hata, maana unajua kuna kumuuliza kile kirafiki kwamba sasa babangu hapa nafanyaje? Mbona kama naibika? Hapana. Unamuuliza Mungu mpaka ilifika mahali nikamwambia Mungu, unajua nini? Mimi kujua siwezi, maana nitaenda kuzimu. Hilo najua. Lakini naomba mimi na wewe tusaidiane nilale. Sijui kama ulishafika kwenye hiyo nafasi ya kumwambia Mungu naomba tusaidiane. Yaani mimi nilikuwa mkweli, nilimwambia kujiua nitaenda kuzimu na huko sikutaki. Lakini hivi ninaomba, niombi. Sio kwamba nilisema mara moja, ni kitu nilikuwa nakizungumza kwenye moyo wangu mara kwa mara. Nakumbuka siku moja nimelala, Mungu akanipa vision. Nikawa nimekaa, naona aliamua tukae kikao mimi na yeye. Alafu nikajiona ninaingia sehemu, alafu kuna mtumishi mkubwa sana akawa amekaa. Alafu nikaenda kukaa pembeni yake. Alafu Mungu akaanza kufunua, akaanza kunieleza. Hivi we Marian, ananiita jina. Hivi we Marian, huoni nilivyokuumba? Huoni nilivyokupa hiki? Huoni nikakupa na hiki? Huoni nikakupa na hiki? Huoni nikakupa na hiki? Alafu mwishoni akaniambiaje? Ukisema tena na kuondoa. Alafu mwisho kabisa akasema nitakunyanyulia msaada. Akarifaa kwa mtu kama fulani nilivyomnyanyulia msaada. Kwa nini niliomba yale maombi? Nilikuwa sina utulivu ndani. Haina maana Mungu hakuwahi kunisemesha juu ya hatima yangu. Alinisemesha mara nyingi sana. Lakini kuna vitu nilikuwa navitazama. Yamkini nilikuwa natazama wenzangu, yamkini nilikuwa natazama marafiki, yamkini nilikuwa natazama mifumo ya dunia jinsi ilivyo na inavyoendesha wanawake. Nimejiwekea lengo, kwa nini nifike miaka 25 sijaolewa? Unaanza stress. Mbingu yani ni mavurugano kwenye mbingu. Mungu anakuambia cultivate utumishi wako, nataka kwanza ugrow kwenye utumishi. Mume sio tatizo, mimi ndio niliumba wanaume, saa yote naleta na kwako atakaa. Uelewi? Anakuambia nenda shule kwanza, kasome, kaongeze, nataka hiyo kampuni ikue ifike mahali. Sasa hivi nikikupa majukumu ya familia hutoweza, usikii, una utulivu. Kila siku mbele za Mungu unalaumu. Unamwambia Bwana, heri ya Marian kuliko mimi. Mimi sijui yule ana nini. Mbona unampa sana? Mbona kwenye familia yetu ni mimi tu na struggle? Uliwahi kuuliza labda wewe ndio lango la familia? Shetani anapiga kile ulichonacho ndani ili usiweze kuvusha wengine. Ila wewe unatazama vya mwili. Mungu akikutazama anatazama vya rohoni. Anajiuliza huyu mtoto anaelewa kweli? Na mbona kila siku anaomba na ninamsemesha, nimsaidieje? Ndio maana akakumbuka akasema ngoja niwape siku hizi mbili ili niweke revelation mpya katikati yao. Alafu nikishaweka revelation mpya Watabadilika na watasonga mbele. Amen. Haleluya. Tunaelewana hapo kwenye mwanamke mwenye neema. Tumeelewa kwamba unayo neema kubwa tu. Ndio maana ukisoma Biblia kuna kina Debora waliosimama taifa likapata ushindi. Amen. Kuna kina Elizabeth waliopewa neema ya kuzaa watengeneza njia ya Kristo. Kwa wewe ni mtu mkubwa na unayo neema ndani yako. Mruhusu Mungu ajifunue ndani yako kufunua hiyo neema ulionayo. Amen. Usiende tu. Haleluya. Kinachotukosti wa mama na wadada ni utulivu. Imagine mpaka Mungu akasema, ukipata time nenda kasome hiki huu mlango, nenda kasome hapa. Habembelezi, akwambie mwanangu napendezwa pendezwa, anasema no, ni kitu cha thamani, ni lazima kuwa na utulivu mbele za Mungu. Tulia, Mungu akikusemesha fanyia kazi hilo jambo mpaka likamilike. Utashangaa ukiweka mkono kwenye biashara itaenda. Ukisema na mume wako atakusikiliza, ukisema na ndugu zako atakusikiliza. Walikuwa wakubali habari za Yesu wako, ghafla wanaanza kukubali habari za Yesu wako. Kwa sababu gani? Una utulivu na Yesu anasema ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine, nguvu ya ushujaa wa mwanamke. Cha kwanza kabisa, ili uwe na nguvu ya ushujaa wa mwanamke, ni lazima ukubali kuwa mwanamke. Cha kwanza kabisa, ili uwe na nguvu ya ushujaa wa mwanamke, ni lazima ukubali kuwa mwanamke, kwa sababu hakuna cheo ambacho hakijabeba kitu ndani. Amen. Mwanaume kuna alichokibeba na mwanamke kuna alichokibeba. Kuna nguvu ya mwanaume na kuna nguvu ya mwanamke. Sasa kama hutaki kukaa kwenye nafasi ya mwanamke, unawezaje kucultivate nguvu ya mwanamke? Inawezekana? Haiwezekani. Kama kila siku unanungunika, kwa nini wewe ni mwanamke? Hujasikia wale, kuna wale watu wanasema, yani mimi bora hata ningekuwa mwanaume nisingekuwa hata na shida, hata nisingeteseka, yani ningeishi maisha yangu. Hujai kusikia wadada wanasema hivyo, si ndio? Hasa hiyo tu inatosha kuondoa neema ya Mungu ya mwanamke aliyoweka juu yako. Ni lazima tuwe watu wa shukurani kwa ile nafasi Mungu aliyotupa. Ili kuweza kuona vitu vinaenda, ni lazima tukubali kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke kwenye jamii kama mwanamke, tunajua mtu anavyo behave. Kuwa mwanamke kwenye ndoa, kuwa mwanamke kwenye familia, kuwa mwanamke kanisani. Amen. Wewe usitake tu kujimwambafai sehemu zote, wewe unatawala, unaweza. Haiwezekani. Mungu sio wa design hiyo. Mungu ana mipango na taratibu. Amen. Na katika kitu unaweza ukajivunia ni kumshukuru Mungu kila siku kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya wewe ni mwanamke. Ukifungua Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 37 mpaka 40. Nataka ni connect na pale ambapo nilishia jana. Daudi alipoenda kuongea na mfalme kwa habari ya kwenda kumuua Goliati, mfalme alichokifanya alimpa Daudi mavazi yake ya vita. Amen.
Amen.
Umepapata?
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37 mpaka 40. Neno la Mungu linasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Mstari wa 38 anasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Akamkaribia yule Mfilisti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya kwamba wewe ni mwanamke mwenye neema haina maanisha unatakiwa ubebe kila kitu. Amen. Ile ya kuwa kwamba una nguvu na iko nguvu. Kama ulikuwa unajichukulia kawaida, jua kwamba iko nguvu ya Mungu juu yako, ya mwanamke aliyoiweka toka alipo decide ya kwamba wewe utazaliwa mwanaume. Amen. Lakini haina maana ya kwamba utaenda na kila kitu. Daudi si alikuwa mpakwa mafuta? Anaenda kupigana na Goliati, tayari alikuwa mpakwa mafuta na mkono wa Bwana uko juu yake. Lakini kwa nini alikataa mavazi ya mfalme? Aliyachukua akayavaa, akapiga hatua ya kwanza, ya pili, akamwambia siwezi kwenda na vitu hivi, si vyangu. Amen. Mwanamke ukiwa na utulivu na upole kwa kutambua ya kwamba wewe ni neema na umebeba neema na unayo nguvu ndani yako, kuna namna ya vitu ambavyo utakubali kwenda navyo. Utakataa, utasema hii sio ya namna yangu. Mimi mtoto wa Mungu sitakubali kufanya kama walimwengu walivyofanya. Haya maamuzi wanayonipa mimi sitafanya. Daniel alikataa kula chakula cha mfalme kwa sababu ya Mungu wake. Mwanamke mwenye ufunuo atakataa kufanya vitu kwa sababu ya Mungu wake. Daudi alijua nikienda na mavazi na silaha za Sauli tunapigwa. Amen. Kuna vitu upigani kwenye mwili, unapigana rohoni. Acha wakuseme, ikifika jioni nenda chumbani kwako jifungie. Piga magoti mbele za Mungu. Sawa na kusema vibaya, nyanyua mikono juu, usianze kukemea. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu we ni nguvu yangu. Mungu ninakushukuru kwa sababu we ni hakimu wa haki. Mungu ninakushukuru kwa sababu we ni msaada wangu. Baba ninakuinua, we uliyeketi juu ya vyote, unatawala vyote, unamiliki vyote, hakuna kama wewe. We ambaye ni sitara yangu, ninakutarajia. Mimi ndio yule ambaye ninasaidiwa na Bwana, na nimekuja mbele zako Baba kwa sababu wewe ndio unayenisaidia. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki. Ukimaliza, ukijisikia kulia mbele za Bwana, nawaambiaga wanawake hivi, ukisikia kulia mbele za Yesu ni heri kuliko kwenda kulia kwa mtu mwingine. Kila mara ninaposikia magumu, huwa wa kwanza rafiki yangu ni Yesu. Nitapiga goti namwambia Baba, leo nimekuja kulia, sijaja kukuomba, sijaja kukuabudu, kwa sababu hata nikificha hali yangu ya moyo unaiona. Nimeumia, nimekuja kulia, ninalia, nikimaliza na nyanyuka namwambia Yesu asante. Kesho ni siku inaanza na utukufu mwingine. Amen. Hatuwezi kukubali kuishi kama wengine. Hatuwezi kukubali kufikiri kama wengine. Tunachaguliwa aina ya maisha ya kuishi wanawake wa Kristo, na si tunakubali. Wanakaa kwenye majukwaa wanasema mwanamke hawezi kutulia kwa mume wake, lazima awe na mchepuko, na wewe unakubali. No, tofia kwa. Hey. Wanasema amefika miaka 45 hata olewa, na unasema kweli nasindikiza wengine. Tofia kwa nani alikuambia umechelewa wala umewahi? Mbingu haijasema, mbingu ilisema. Yesu alikuletea maono akakwambia mwanangu umechelewa. Usikubali kubeba silaha zao, beba silaha za Yesu. Paulo akasema, alisemaje? Akasema ni kuanzia sasa nimefanyaje? Nimejivika nira ya Yesu. Paulo ndo alisema vyote nimeacha. Vyote nimefanyaje? Nimeacha. Wakisema rudi kwenye neno, mwambie Mungu ahadi yako inasemaje. Wakisema umeshindwa, mwambie neno la Mungu linasema, Mungu aliniambia hata niacha yatima hata ukamilifu wa dahari. Wakisema hutafanikiwa, mwambie Bwana amesema ataongoza hatua zangu. Wakisema kesho utaanguka, wakumbushe ya kwamba hivi Yesu amesema ataniokoa na mitego ya siri. Sijui naongea na mtu. Sijui naongea na mtu. Sijui naongea na mtu.
Inawezekana leo unapita pazuri, lakini Yesu angekuwa anafikiria kwamba tunapita pazuri pote, asingesema sentensi moja, duniani kunayo ziki, lakini nendeni kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Leo unacheka, kesho kuna majaribu. Majaribu yakija anasemaje? Leo unaweka mtaji wa siku ya kesho. Usiogope ukasema ule mtumishi ana declare majaribu. Tuko duniani, lakini Yesu ni mshindi wetu, alishayashinda yote. Tusikubali kubebeshwa vitu ambavyo si vyetu. Amen. Tusimame kama wanawake wenye ufunuo wa Yesu Kristo aliye hai. Amen. Wao wakisema wao unafuta. Wakisema sasa hivi watoto wote ni magei, unafuta. Unasema kwenye uzao wangu sitabeba gay, nitabeba watumishi wa Mungu, nitabeba mainjinia, ikimpendeza Bwana nitabeba rais. Sijazalia dunia, nimemzalia Mungu aliye hai. Haleluya. Wakisema unaondolewa kazini, mwambie aliyenipa kazi ni Yesu. Katika kikao changu na Yesu, Yesu ndo atakayeamua, kwa sababu yeye ndo hakimu wa haki. Ninaondoka kwenye kazi, anipe kazi nyingine. Yesu hajaamua, siondoki. Unarudi nyumbani unashangilia, sio unarudi unalia. Amen. Sijui huyo baba amefanyaje, usilie. Mtumishi wa Mungu alisema usiseme maneno. Siwaambii kwa sababu nataka kuwa motivate. Nasema vitu vingine ambavyo na practice na Mungu alivyonifundisha. Hata mimi mara ya kwanza nilikuwa kichwa inaenda obvious, mpaka nikajua utulivu ni nini. Nikakaa namwambia Mungu, huyu ni wewe ulinipa, mimi siwezi kumaster kwa sababu sio wangu. Amen. The more ninakaa kwenye goti, the Mungu anakuambia usifanye hiki, usifanye hiki, usimsemeshe hivi, sema hivi, sema naye hivi, fanya vile. Amen. Kama inawezekana, jua anaweza akasema kuhusiana na kazi, anaweza akasema kuhusiana na utumishi wako, anaweza akasema kuhusiana na watoto wako, anaweza kusema kuhusiana na ndugu zako. Hapo ndipo tunapopata revelation. Bwana Yesu asifiwe.